Na mambo ni aje, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, msanii Wakazi ameweza kulia na game ya Bongo Flava na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao unaweza kuzungumzia game ya Bongo Flava kwa upande wake. Ameanza kwa kusema Bongo Flava, ubongo usio na savior, flava wala favor. Sitoacha kuulilia muziki wetu wa Tanzania sababu anaupenda sana na binafsi umenifikisha mbali sana. Nimekuwa mstari wa mbele kuutetea na kupambania uweze kuinuka zaidi kwa kutoa maoni na mapendekezo kwa wasanii wenzangu, media personalities, producers na hata serikali ili tuweze kufanya maboresho yenye tija na kuleta maendeleo na mafanikio ya kudumu. Stakeholders wakuu wa hii sanaa yetu na sisi wasanii wenyewe, ila matendo yetu na mienendo yetu inazidi kutuangusha na kuturudisha nyuma, na hii inadhihirisha kuwa we don't see the bigger picture. Competition ni muhimu na lazima, maana sanaa ni biashara ya ushindani, ila sisi tunashindana kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Tunaleta mambo personal kwenye biashara badala ya kushindana kwa ubunifu na kuongeza thamani. Tunashindana matumizi, yani hela, uchawi, maonyesho, yani show off na uhuni. Makampuni ya simu ni wapinzani, ila wanakaaga vikao na kukubaliana wote kwa pamoja kupandisha bei za vifurushi. Wamiliki wa media wana vikao vyao pia na wanakubalianaga vitu kwa pamoja na ndio wanaingia kwenye uwanja wa ushindani. Wamiliki wa Tips, Mansion, Element, Zilitani, Buckets, Boardroom ni washikaji, na unaweza mkuta mmiliki wa Element yuko Kidimbwi na wa Mansion unamkuta Tips, na wanapeana mbinu za kibiashara, yani facts. Ila sisi sasa wa Bongo Flava ni kichwa cha mwenda wazimu. Kabla ya msiba wa Rais Magufuli kuna wasanii walitoa kazi nzuri sana. Amewataja kina Conboi, Los M, Tofa Jax, Weusi kwenye mabano aliachia album. Kuna Angela Mbosso naye aliachia album, Sarafina na wengine wengi. Nilitegemea na ninategemea baada ya kuwa tumemaliza maombolezo, hizo kazi ndio ziwe habari kuu na zipewe support. Ila vitu vinavyoongelewa na kuvuma mitandaoni ni vya aibu na kusikitisha. No savior. Hatuna wa kutukomboa kifikra, kiuwezo na kiuchumi. Akili zimekuwa mgando na sikio ni la kufa. No flavor. Tumeridhika na mediocrity na hatuwezi kuimprove maana ubunifu umefika kikomo. No favor. Tunashindwa kucheza nafasi zetu kama kioo cha jamii na kusaidia. Na hivyo hivyo miundombinu ya media na serikali nayo haina mpango wa kucheza nafasi yake. Bado sioni mwanga mbele, hivyo sitoacha kupaza sauti until then the leader. Haya ni maneno ya Wakazi kuhusiana na game ya Bongo Flava. Usisahau kusubscribe, like na kucomment YouTube channel yetu iwe mtu wa kwanza kuweza kupata mambo yote yanayokuwa yakijiri.